Live kabisa leo tunakuletea mechi kati ya Manchester City na Chelsea. Hii ni fainali ya UEFA Champions League, ni mwaka 2020-21. Kama tunavyojua bingwa mtetezi alikuwa ni FC Bayern Munich, lakini tumeona leo Chelsea na Manchester City wanakutana hapa. Bwana, kama tunavyojua Manchester City baada ya kutoka kwenye grupu lake kuwa kinara na Chelsea kuwa kinara, tunakumbushana tu historia ya hizi timu kabla ya kufika leo hii fainali. Zilipitia wapi? Zilipitia changamoto zipi? Zilikutana na timu zipi mpaka zikafikia hapa? Bwana, kama tunavyojua Chelsea baada ya kushinda na kuongoza kwenye kundi lake, alipotoka pale alipangiwa hatua ya 16 bora. Kama tunavyokumbuka alikutana na Atletico Madrid na kumfunga nje ndani, yani Hispania alimfunga na pia Uingereza pia Chelsea aliibuka kidedea. Ni chini ya kocha Thomas Tuchel tumeona Chelsea imekuwa imebadilika sana, ina improvement sana katika wachezaji wake. Wachezaji wake wamekuwa na viwango vizuri sana, viwango vimeongezeka ukitofautisha na wakati Lampard akiwepo. Tumeona Chelsea wamefanya vizuri chini ya Thomas Tuchel baada ya kushika nafasi ya 4 kwenye ligi ya Uingereza na kushiriki fainali ya kombe la Carabao. Tuliona Chelsea walifika mbali. Bwana, tuendelee na issue yetu ya msingi ni kwamba Chelsea baada ya kutoka pale kuifunga Atletico Madrid, tuliona alipangiwa na Lille na Chelsea pia alifanikiwa kushinda hatua ya robo finali. Tukaona akaingia hatua ya nusu finali akakutana na Real Madrid, na tuliona game ya kwanza Chelsea walitoka 1-1 na Real Madrid kule nchini Hispania. Tukaona pia Chelsea walivyokuja kucheza Uingereza, Stamford Bridge, nikimaanisha uwanja wao ule. Chelsea aliibuka kidedea kwa kushinda mabao 2-0 na ikamfanya akate tiketi ya kwenda fainali moja kwa moja, na leo hii anacheza na Real Madrid. Bana, ni leo hii anacheza na timu ya Manchester City Comrades, na tunaona kwamba timu ya Manchester City nayo pia ilipitia misukosuko mingi mpaka kufikia hapa fainali. Tunaona kwamba alivyotoka kidedea kwenye kuongoza kundi lake la UEFA Champions League, alikutana na Bayern Mönchengladbach, tuliona ile timu ya kule Ujerumani, na Manchester City alitoka kushinda mabao 2 nyumbani na ugenini Ujerumani na pia pale Etihad, nikimaanisha Uingereza. Tunaona pia Manchester City baada ya kutoka pale alikuja akakutana na Borussia Dortmund hatua ya robo finali, na tuliona alishinda nyumbani na ugenini, nani ikimaanisha Ujerumani alishinda, na pia tukaona Uingereza pia alishinda mabao 3-1. Tunaona pia alivyotoka pale hatua ya nusu finali alikutana na timu ngumu sana ya kule nchini Ufaransa, PSG nikimaanisha, na tukaona pia Manchester City aliibuka kidedea baada ya kushinda mabao 2 nikimaanisha kule nchini Ufaransa, na pia alivyokuja kucheza Etihad alikuja akashinda mabao 2-0. Tukaona akashinda kwa ushindi mnono sana, na tumeona leo hii yuko fainali akicheza na timu ya Chelsea. Bwana, tuko live kabisa, tunakurushia matangazo haya tukitokea hapa African TV. Bwana, mechi ni kali sana, tunaona timu zote zimejipanga. Muda sio mchache, muda sio mrefu sana, timu zote zinaingia uwanjani na kukiputa na burudani itaendelea. Bwana, wewe unamtabiria nani kuibuka leo kuwa mshindi mpya wa UEFA Champions League 2020-21? Mimi karata zangu nampa Chelsea atashinda kutokana na timu yake kuwa imara sana na kocha wake kuwa yupo vizuri sana kwenye mbinu. Tuone Pep Guardiola ni kocha mzuri pia na ni kocha ambaye ana maajabu mengi sana na hili kombe la UEFA Champions League. Ni muda sasa kama tunavyokumbuka toka atoke Barcelona hakuwahi kunyanyua ili kombe, na tumeona amepitia timu nyingi sana mpaka kufika hapa Manchester City. Tunakumbuka alitokea Ujerumani, Bayern Munich kule alitafuta ili kombe kwa muda mrefu na kufanikiwa. Mpaka leo hii yuko Manchester City na ni mara yake ya tatu mfululizo anaingia kwenye hatua ya nusu fainali, anaishia hatua ya nusu fainali na anaishia hatua ya robo fainali. Huwa nusu fainali huwa afiki, lakini sasa hivi tumeona timu imebadilika na imefika mbali. Bwana, usikose, tunaendelea kukuletea live kabisa matangazo haya. Tunaona kule anakwenda De Bruyne, De Bruyne anarudisha pasi nyuma, anampa Kevin De Bruyne tena. De Bruyne anakwenda, De Bruyne anamwachia Raheem Sterling. Tunaona bwana, tuendelee kusikilizia matangazo live kabisa na kuletea kikosi pia, kikosi cha Manchester City na kikosi cha Chelsea. Bwana, Manchester City kama tunavyojua yuko Ederson goalkeeper pale. Namba 2 kama tunavyoona anacheza Kyle Walker, namba 3 anacheza leo Cancelo, na namba 4, namba 5 yuko Diaz na Stone. Namba 6 yupo pale tunamwona Fernandinho. Namba 7 anacheza Gundogan, namba 8 anacheza Bernardo Silva, na namba 9 leo Kevin De Bruyne, na namba 10 anacheza Raheem Sterling, na namba 11 anacheza Riyad Mahrez. Kwa upande wa Chelsea kama tunavyojua Eduardo Mendy golikipa huyu, namba 2, namba 3, namba 2 anacheza Cesar Azpilicueta, namba 3 anacheza James, namba 4, namba 5 yuko Thiago tunamuona pale, na Rudiger wanacheza katikati. Thiago na Rudiger hapa wanacheza katikati, mabeki wawili haya. Namba 6 anacheza Jorginho, na namba 7 anacheza N'Golo Kante, na namba 8 tunamuona yuko Mason Mount, na namba 10 anacheza Christian Pulisic, na namba 11 tunamuona anacheza Timo Werner, na namba 9 anacheza Kai Havertz. Bana, endelea kusikilizia African TV, tuna mambo mengi mazuri tunakuletea. Bwana, asante kwa kunisikiliza. Hii ni live kabisa African TV, mapambano bado yanaendelea. Bwana, mechi ni kali sana. Endelea kusikilizia African TV, usisahau kucomment na kusubscribe.